Okay, kwa majina naitwa Joseph Asamba kutoka Ikolomani, Kakamega County, lakini Nairobi hii niko hapa Nairobi Eastlands, Jacaranda. Nataka kuzungumzia huu mtu anaitwa Bwana George Natembeya. George Natembeya ambaye ameonekana kwamba yeye ni kama mwokozi wa watu kutoka magharibi mwa Kenya. Lakini nimekuwa nikifuatilia siasa za Natembeya, nimegundua kwamba Natembeya is a hired goon, is a hired terrorist, is a hired economical bandit mwenye anataka kuharibu uchumi yetu ya Western Kenya. Bwana Natembeya, kila wakati Natembeya akienda mahali anazungumzia kuhusu Musalia Mudavadi, Moses Wetangula. Musalia Mudavadi, Moses Wetangula. Nataka niulize Natembeya hivi. Wewe Bwana Natembeya, ulikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta kutoka 2013 mpaka 2022. By that time ndio wakati uchumi yetu ya Western Kenya ilienda chini kabisa and there was nothing on the ground from the national government. Wewe ulikuwa regional commander na your party leader Eugene Wamalwa alikuwa waziri, the only cabinet secretary kwa serikali ya Uhuru. Wewe unge approach Uhuru na Eugene ange approach Uhuru, lakini hakuna kitu mliambia Uhuru kuhusu Western Kenya. When between 2013 na 2022 ndio Mumias Sugar ilienda chini kabisa na cane farming ikatolewa Western. Between 2013 na 2022 ndio Webuye Pan Paper iliuzwa. Wewe tu ukiwa pale, wewe na Eugene. You know, Natembeya, you are a pretender. Now you are presenting yourself to the Luhya people as if you are a savior. Wakati nyinyi mlio serikali hizo miaka 10 ndio Western iliisha kabisa. Before kuja kulaumu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, nataka usimame uambie Wakenya kwamba between 2013 ikiwa na Uhuru Kenyatta na Eugene Wamalwa tulisaidia Waluhya tukawafikisha hapa. My friend, wakati ulikuwa pale hukuwa unaona miwa zikienda chini, huko unaona Pan Paper inatakana ikuwe revived, huko unaona kwamba mambo ya mahindi inatakana isaidiwe, mbolea ikaenda juu, na nyinyi mko tu pale mnatoka Trans Nzoia wote, lakini hakuna kitu mlikuwa mnasaidiana. Wakati William Ruto ameingia, Musalia Mudavadi na Wetangula ndio wameingia serikali 2022. Musalia Mudavadi alikuwa wakati alikuwa na Moi between 1989 na 2002, Mumias Sugar ilikuwa ina run. Webuye Pan Paper ilikuwa ina run. Maize farming ilikuwa stable. Factories za majani chai zilikuwa zinafanya kazi vizuri kabisa. Musalia Mudavadi 2002 wakati alianguka kura akaenda akakaa nyumbani. Serikali ikachukuliwa na Kibaki. Hiyo ndio wakati shida zetu za Waluhya zilianza, kwa sababu hatukuwa na mtu wa kutetea uchumi wetu. Wakati Musalia Mudavadi alirudi kwa serikali 2007, mambo yetu ikaanza kurudi vizuri. Pan Paper, Mumias Sugar, tea farming, maize farming zikarudi stable. 2013 mpaka 2022 Musalia Mudavadi hajakuwa kwa serikali. Saa hii Musalia Mudavadi ndiye ako only 3 years in the government, but we can see something tangible from Musalia Mudavadi in William Ruto's government. Number one, Musalia Mudavadi saa hii wakati ako kwa serikali tunaona cane farming imerudi Western. Wakati Musalia Mudavadi ako kwa William Ruto tumeona hata saa hii it is projected that Western Kenya tunaenda kuvuna mahindi more than 70 million bags. Wakati Musalia Mudavadi ako na William Ruto, saa hii tunaona DPP ni Mluhya. Tunaona Vice Chief of Defense Forces John Omenda ni Mluhya. Tunaona waziri wa environment ni Mluhya. Chief Whip in the Senate ni Mluhya. Tunaona waziri wa cooperatives ni Mluhya. Waziri Foreign Affairs ni Mluhya. Speaker National Assembly ni Mluhya. PS Higher Education ni Mluhya. At least hata kama hawajachukua zile nafasi ambazo tulikuwa tunataka, but at least we can see some hope ya kwamba hawa wakaendelea kukaa pale, kuna mahali tunaelekea. Natembeya, na mimi nataka kuambia Waluhya mahali popote mlipo, wachana na mambo ya George Natembeya, wachaneni na George Natembeya. Natembeya hajui roadmap ya uongozi Kenya hii. Natembeya has been hired by Mount Kenya, wale wanajiita the Mount Kenya Tycoons ambao walikuwa wanaimport mahindi na wanaimport sukari. Wamehire Natembeya, wamehire Malala wakuje waharibu maize farming na waharibu cane farming in Kenya, in Western Kenya, ndio sukari tusiproduce, ndio mahindi isivunwe, ndio waweze kuimport mahindi. Saa hii right now Kenya is not importing maize kwa serikali ya William Ruto. We are not importing sugar kwa serikali ya William Ruto, kwa sababu Ruto is promoting farming and agriculture especially from our region. Kwa hivyo George Natembeya If there is a problem in Western Kenya, you are a part of the problem. In fact, you are the main person ambao mliharibu uchumi. Nataka nikuambie wewe Natembeya, hamwezi kuungana wewe na Eugene na hawa magaidi wengine muharibu uchumi ya Western, then you expect Musalia Mudavadi na Moses Wetangula waweze kuchukua 3 years to salvage the situation. Uchumi ambayo iliharibiwa 60 years since independence, you cannot expect that economy to be revived within one year. My friend Natembeya, I want to see you ukiita viongozi wote wa Western without alienating anybody. Ita Wetangula, ita Mudavadi, ita Khalwale, ita Oparanya, wawekeni kwa meza na viongozi wengine wote, elected leaders. Ita wakina Atwoli, hawa wazee. Kwanza huyo Atwoli mnadharau huyu. Atwoli ako na maono, na Atwoli ako na ideas, na Atwoli ako na experience. Ita mtu kama Atwoli, kujeni kwa meza, museme kwamba this is what we want as Luhya people. Let us present it to the public authorities. Then tuone kama haitafanyika ama itafanyika. Lakini ukienda kwa matanga, Natembeya, you have become a crying baby. Ati kila wakati Moses Wetangula, Musalia Mudavadi. Ukienda kwa matanga mahali, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi. Moses Wetangula, Musalia Mudavadi. Ukienda kwa streets kwa address hawa vijana wa bodaboda, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi. Give us your agendas. Tuambie kwamba sisi tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. Natembeya, wewe kwa hii United Opposition nafasi zilishachukuliwa. Hatujakuona kwa meza kule, basi ukisema mimi siko na serikali na kina Mudavadi, mimi niko opposition, wache nichukue, wache tuende to negotiate for positions hapa hapa kwa kina Gachagua. Sijakuona kwa meza. Presidential position imeenda. Deputy president imeenda. Speaker imeenda. Wewe umeenda ku negotiate at spokesman. At spokesman wa United Opposition. My friend, Natembeya, alafu wewe ndio watu wanategemea you can negotiate on behalf of Luhya people. Natembeya, you are shaming us. And at the end of the tunnel, if Luhyas are not going to take risk of this man Natembeya, we are heading to the forest. Hakuna mahali tunaenda. Nataka Natembeya urudi ukae. Unajua wewe ni kiongozi tu mzuri. You are a very good dog. Hata ungekuwa footballer, you are a very good striker. Lakini unafunga own goal. Watu wanapiga mpira ikienda mbele, wewe unapiga mpira ukirudisha nyuma. Wakati watu wanapiga siasa Ukambani, wanapiga siasa wakiambia Kalonzo, bwana wewe enda mbele tukupatie backup. Wakati watu wa Mount Kenya wanapiga siasa, wanapiga siasa wanaambia Gachagua songa mbele tukupatie backup. Wakati watu wanapiga siasa sehemu zingine kama Kisii, wanapiga siasa wote wanakuja naambia Matiang'i enda mbele tukupatie backup. Wewe unapiga siasa alafu unarudi unafunga bao lako mwenyewe. Unarudi unalaumu Wetangula, unalaumu Khalwale, unalaumu Mudavadi, unalaumu Wetangula, unalaumu Mudavadi. Utalaumu akina Mudavadi hadi lini? Natembeya, you are a part of the problem. You should also be part of the answer. If you cannot be part of the answer, then you better keep quiet. Wewe ni governor wa Trans Nzoia and Kenya is bigger than Trans Nzoia. Western Kenya is bigger than Trans Nzoia. Western Kenya is bigger than you. Kenya is bigger than you. What if you are not strategic with your plans, then enda chini kwanza, rudi chini, enda ujipange, ujue kwamba tunataka nini ambayo tunaweza uzia hawa watu wa Luhya. My friends, solutions are never found on the streets. Solutions of any economical problem can never found on social media complaining here and there. If I complain, it's okay because mimi sio an elected leader. I am just an ordinary citizen. I can complain. Lakini you are a leader. How are you complaining here and there? As if you are not a leader. Natembeya, we cannot find solutions in the funerals. We cannot find solutions on the streets. We cannot find solutions by being crying babies. But we can find solutions by actually sitting down on the round table, discussing our issues, getting solutions to our problems, na tunasonga mbele. In Western Kenya, kama kuna barabara zitakana zijengwe, wekeni kwa meza. Kama kuna shule mnataka zijengwe, colleges, wekeni kwa meza. Kama mko na anything ambayo mnataka kampuni ambayo mnataka zikuwe revived kama Webuye Pan Paper, wekeni kwa meza. At least if you present such a thing to the president, watajua kwamba hawa watu wamejipanga. Lakini Natembeya, wo Musalia Mudavadi, Wetangula, Musalia Mudavadi, Wetangula, utalia mpaka lini? Wacha watu kudanganya na don't mislead the Luhya people. Kule opposition hakuna kitu tunapata huko, hakuna plani yetu huko. Hao wanataka tu kura yetu na waende, watu wache tu na shida zetu. Lakini huku kwa kina Ruto huku, hii ndio barabara ya president next.
Na 2032 tumejipanga, tunataka presidential candidate atoke Western Kenya. Kama Natembeya unafanya hivi, tutapata candidate kweli? Na candidate wetu 2032 tunasimama na Musalia Mudavadi. Huyo ndio mtu ako na experience, huyo ndio mtu amefikia mahali ambapo tunaweza sema kwamba huyu ni candidate. That is a very competent politician from Western. Hao wengine ni shida tupu. Thank you.